Perhaps aliponywa, hiyo aibu yake ikaondolewa kabisa, ili isiwe julikana hata kama alikuwa amepona. Perhaps alikuwa amepona, lakini kulikuwa na kakitu kalikuwa kamebaki, akawa ameponywa kabisa. Kwa hivyo kuna there's something about thanksgiving. Kila mara ukishukuru huwa kuna jambo linatendeka. Acha nikwambie hapa kwa ushuhuda. Nafikiri hautakuwa offended. Amen. Nilipokuwa nini, JKUAT, at once ilikuwa the president of the school. Na kila siku nikiona simu nikishika nilikuwa nangojea hiyo ni shida ya kutatua ya student. Kila wakati nikiona SMS, I'm so and so Jomo Kenyatta. After kureply namwambia karibu nilikuwa nangojea. Second ilikuwa ni issue to solve. Na so nikawa wired that, so ikawa si burden sababu kila wakati at any given time ni that issue. Sasa kuna huyu mmoja akanitext, nika reply, then nikamwambia tufanyaje leo? Akaniambia, I just wanted to say hi, everything is okay. Unajua hiyo kitu iliinua moyo wangu. Yaani nilisikia kubarikiwa. Nikasikia kumbe kuna mtu anaweza tu akasema just hi, kukuwish well. Si kila mara akija ni shida ambayo inatatuliwa. Na hiyo kitu hata wale huwezi katoka in my spirit. Sababu hiyo miaka yote out of hao watu wote nilitumikia ni mmoja tu niliona akiwa na different spirit. Lakini hao at any given time kuna kitu ya kutatua, which is good. Lakini ikitatuliwa pia si kuna wakati wa kushukuru. Si kuna mwingine hata wakati mwingine. Na hivyo sasa hivyo ndivyo ilivyo na Mungu wetu. Kila mara tukiona kile Mungu ametenda na tumshukuru, tuna qualify kupokea hata mengi zaidi. Na ndio hapa Wathesalonike anasema in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Kwa hivyo tunaomba tukisema mapenzi yako yatimie kama yalivyo hapa duniani, mbinguni kama yalivyo hapa mbinguni. Na yale mapenzi ya Mungu, Wathesalonike anatuambia in everything, kila siku ukiamka, anza na kumshukuru Bwana. Ingia mbele zake na shukurani. Kwa maana number one, this is the will of God through Christ Jesus concerning you and me. Ni mapenzi ya Mungu kupitia Kristo Yesu, mimi na wewe tushukuru Bwana. So wakati umeanza na shukurani, ni mapenzi ya Mungu. Na kisha acha niseme kitu kingine hapa nimeona. Ninasema usipuuze pia the prophesying. Inasema don't quench the spirit. Kwa nini zinafuatana hizi haya mambo matatu? Kuna kitu ambayo ni ya muhimu. Inasema quench not the spirit. Baada ya kusema in everything give thanks to the Lord, for this is the will of God through Christ Jesus. Inasema kisha msimkwaze Roho. Kwa hivyo kumaanisha wakati tumekuwa hatuna shukurani tunamkwaza Roho wa Bwana. Lakini wakati tumeanza siku na shukurani, despite everything, Lord, I thank you. Despite whatever the circumstance, I'm grateful, I'm alive. Hiyo ni jambo la kumfurahisha Roho. Kumbuka maombi yote tunaomba kupitia kwa Roho Mtakatifu. Inasema kisha msimkwaze Roho. Na inasema na usipuuze, despising not the prophecy. Nasema msitweze unabii. Nataka ni interpret vile naelewa kwamba despise not the prophesying. Hiyo inakwambia mambo mawili: usipuuze neno la kinabii kwa maisha yako, number one. Number two, usipuuze kutangaza mambo prophetically vile yatatendeka ama vile unataka yafanyike. Kama nita translate hii kizungu vile inasema despise not prophesy. Kwa hivyo baada ya kushukuru na kuomba, anza kutangaza mambo, make a declaration of what you need to see in your life or what you need to see. Amen. Kwa hivyo ndio inakwambia hata hiyo usipuuze ile declaration. So Wafilipi naye anatuambia msibabaishwe na chochote, msijisumbue kwa neno lolote, mbali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Yaani mahitaji yetu kwa kusali na kuomba na kushukuru. Nasema let your, acha nisome vile ilivyo. Inasema Philippians chapter 4 verse 6 inasema, maandiko inasema msisumbukie kwa neno lolote, bali katika kila neno na kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Yaani mahali ambapo unasali na kuomba, hiyo ni mambo yako ya mahitaji yako. Sasa anasema usisumbukie jambo lolote. Hali imetokea nzito, isikusumbue. Inasema kwa hiyo hali, kwa kusali na kuomba na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kwa hivyo haja zetu kama zitafika kwa Mungu kwa ile njia ambayo inahitajika ni kusali na kuomba na kushukuru. Unamwambia Bwana asante kwa maana hii hali unaitatua. Asante kwa maana sitakaa kwa hii hali maisha yangu yote. Asante kwa maana hii hali inaondoka na itakuwa ni ushuhuda. Asante kwa maana haya majira yanabadilika, ninaingia majira ya furaha na shangwe. Wakati umeanza kumwambia Bwana asante, unamshukuru in advance kabla haijafanyika, ina trigger muujiza ufanyike kwa haraka. In fact, inasababisha muujiza ufanyike kabla hata hujauombea, sababu umeanza kushukuru. Na sasa verse 7 inasema baada ya kufanya hivyo, baada ya kuomba na kushukuru na kusali na shukrani, na haja zetu zikajulikana kupitia kwa shukrani, inasema na amani ya Mungu ipitayo akili za wote, the peace. Mungu ataweka amani ndani ya moyo wako ambayo imepita ufahamu wa wanadamu. Itawahifadhi mioyo yenu, itaingia kwa moyo, si kwa mind. Ikiingia kwa moyo kila kitu inatulia, na nia zenu katika Kristo Yesu. So hata nikuonyeshe jambo hapa. Maandiko inasema hivi, kuna kitu nimesema I want to jump something, kwamba hii maandiko tumesoma ya Wathesalonike kwamba in everything, kwa mambo yote tumshukuru Bwana, kwa maana haya ndio mapenzi ya Mungu kupitia Kristo Yesu. Na anasema quench not the spirit. Nikasema tunaweza tukamkwaza Roho Mtakatifu kama hatuna moyo wa shukurani. Mtu akiwa na moyo wa shukurani, mtu ambaye hana moyo wa shukurani anakuwa ni mtu muovu. Na Timotheo anasema siku za mwisho, in the last days. Acha nisome 2 Timothy chapter 3 verse 1, nasema this also know, this also know, this also, let me show a different version. This know also that in the last days perilous times shall come. For men shall be lovers of their own selves. Nisome Kiswahili. Nasema, lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Kwa hivyo siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari ambazo tuko nazo sasa. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Number 1, watu watakuwa wa kujipenda wenyewe. Number 2, wenye kupenda fedha. Number 3, wenye kujisifu, watakuwa ni watu ni kujipiga kifua, ni masifa. Na wenye kiburi, watu watakuwa wamejaa kiburi. Kwa hivyo ukiona kiburi njua ni nyakati za mwisho. Na wenye kukutana, wenye kutukana, sorry. Wasiotii wazazi zao, wasio na shukurani, wasio safi. Nataka nikwambie hii verse 2, wasio na shukurani. Kwa hivyo nyakati za hatari ambazo ni za mwisho na ndizo hata tuko nazo sasa hivi, watu watakuwa hawana shukurani. Kuna mambo mawili ambayo yako in danger. Number 1, shukurani. Watu watakuwa ungrateful. Unamfanyia mtu jambo, hataona the positive, ataangalia the negative. Unamsaidia hapa, lakini hataona hilo. They will be ungrateful. Men, watu watakuwa hawana shukurani, watakuwa ni wa kujipenda. Nisoma kitu kamoja kwa social media, mtu aliona mtu ambaye alikuwa ana shida akaamua kumsaidia. Kwa hivyo akawa anampea 1,000, 1,000. Sasa ile 1,000 yule mtu akaona kumbe ni haki yake apewe 1,000 kila mwezi. Then ikafika baada ya miaka fulani, Akaanza kumpea 750. Yule bwana akakasirika sana sababu ile token imepungua. Na akaendelea, akaona mwaka mwingine imefika 500. Akamwambia lazima tukuwe na meeting. Akauliza kwa nini hii token yangu akamwambia unajua ule wakati nilikuwa nakusaidia sikuwa na majukumu mengi, lakini sasa hivi nimekuwa na mtoto ameenda, so fees iko demanding. Yule mwaka na mwaka huu. Akamuuliza na una watoto wangapi? Akamwambia niko na wanne. Kwa hivyo akaona kama itakuwa inapungua baada ya hii miaka miwili au wengine wakienda atakuwa na zero. Akamwambia na sasa utakuwa unawapea pesa yangu. Yani watakuwa wanaenda shule kwa ile nini token ya kwangu. Why? Sababu siku za mwisho watu watakuwa hawana shukurani. Ndio utaona umesaidia mtu lakini anaona alikuwa na expectation alikuwa na matarajio makubwa kuliko ile umemsaidia. Lakini how about kama ile wangepokea ile kidogo angeshukuru. Ajui umesacrifice nini ndio umpe hiyo 100, lakini bado anasema mimi nikimwangalia vile amebarikiwa hafai kunipea 100. Lakini kama angekuwa na shukrani, ajui nini umesacrifice ndio umpe hiyo 100, haiko kwa programu yako. So ni kukosa shukurani. Watu watakuwa hawana shukurani. Watu watakuwa wa kujipenda. Watu watakuwa yani ndio maandiko si watiifu na kuwa watu ambao wamejaa sifa. Acha niongee sababu inaingia hapa in my spirit. Utakutana na mwanaume, ladies hawa wanaolewa. Mkianza story anajisifia, anakuambia A to Z vile yani kuhusu yeye, na yote ni masifa masifa. Ukiona mtu kama huyo fikiria mara mbili. Sema amen. Ukianza story, acha tutoke huko tuingie kwa neno la Bwana. Kwa hivyo neno itakuwa ni watu wa kujisifu, wa kupenda kujipigia kifua, kujisifia, na watu ambao hawana shukurani. Kumbuka maandiko nasema pia siku za mwisho the faith of men shall wax cold. Ni faith ama ni love? Ni love iko Matthew, tutakuwa tunaiangalia. Lakini pia imani, okay. So kuna love, kuna mambo matatu nilikuwa nafikiri mawili. Kuna love, it wax cold. Kuna shukurani, watu watakuwa hawana shukurani. Hii Timotheo love tutaiangalia iko Matthew. Na kuna Luke chapter, kuna Luke ambayo inaongelelea faith, I think chapter 17. Inasema, je, mwana wa Adamu atakaporudi atapata imani? Kwa maana hizo siku za mwisho imani, watu watapoteza imani. In fact Matthew anasemaje? Acha nione kama tutapata hiyo kwa Matthew. Ndio itupe. Inasema hivi chapter 24 verse 10. Inasema, and then shall men be offended, and they shall betray one another, and they shall hate one another. Kwamba watu wengi watakasirika, watakwazika. Ukiona unataka kukwazika, jua ni the spirit of end time na uikemee. Sema sitakwazika kwa jina la Yesu Kristo. Nasema men will be offended, ndipo in fact Kiswahili nasema watajikwaa. Wewe hiyo si sehemu yako. Then inasema ndipo wengi watajikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Watu wataanza kuchukiana for no reason. And many false prophets shall rise, and they shall deceive many. Manabii wengi watainuka wa uongo na watabirie wengi. Unasikia, oh, kuna nabii ametokea pale, aliniombea na chumvi na fagio, mambo yangu yakabalika. Hii hao ndio hao wanasemekana. Msaada wako usipotoka kwa Bwana kwa madhabahu, usitarajie uende uombewe na mama ama nyanya kwa mahali kwa kanyumba na candles. Maandiko, soma neno la Bwana linatosha. Hizo zingine zinaletanga shida nyingi ambao kuiondoa ingine itabidi vizazi vizazi ambao vijavyo unawaachia mambo ya kuwasumbua watu. Huenda kwa kutafuta msaada sababu wameshindwa kulipa gharama ya Mungu, wanaendea hao manabii wa uongo ambao wanatabiri wakiwa wengine kwa vinyumba, wanaendea wanapewa vitu.
Zinamsumbua anaisha na anaachia familia shida ambayo kuitatua ni ngumu. Naomba Bwana atatusaidia. Hata kama pengine kuna wakwenu aliokuachia, yatatatuliwa, yataanguka hayo madhabahu, yatasimama kwa jina la Yesu. Lakini wewe utaachia urithi wako kitu ambacho ni cha thamani. So maandiko nasema kutakuwa na manabii wengi wa uongo, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wengi watadanganyika. Na nasema na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Mimi nakuombea kwamba wengi wakiinuka manabii wa uongo hata kudanganya wengine, hawatakudanganya kwa maana you are deeply rooted in the word of God. Utathibitika kiasi kwamba hata ukiona kitu ambacho hakifanani. Sasa nikwambie kitu kimoja kunihusu. Kuna kitu nilienda mahali nikaona mtu alikuwa anatabiri. Alikuwa ni openia. Nikaona amefanya vitu visarakasi. Nikasikia moyo wangu umekwazika, nikasikia uchungu. So nikaondoka pale. Sababu gani? Kila mara Mungu atakuonyesha kama ni kitu ambacho hata kama ni nani atafanya, kitakukwaza. Ukisikia unakwaza, ukisikia roho yako haina amani. Sijui, najua Mungu anacommunicate na watu tofauti, but that's how me Mungu anani. Nikiona kitu kama imenikwaza na hata sijafikiria, na maybe hata huyu mtu simjui, I know something is not right. Kuna kitu Roho wa Bwana ana communicate ndani yako. Na pengine naamini hata wewe ni hivyo hivyo. Ukisikia moyo wako hauna peace, jua all is not well. Kuna kitu Mungu anakufundisha. Amen. So kwa sababu watainuka wadanganye wengi, lakini yule ambaye ameongozwa na Roho Mtakatifu, yule ambaye kila siku umeomba Roho akutangulie, hauwezi ukadanganyika. Kwa sababu Roho wa Mungu atakufunulia, akwambie this is not it. Kwambie hii si kweli, na atakuepusha, atakusaidia. Kwa hivyo anasema atadanganya wengi kwa sababu uasi utaongezeka, upendo wa wengi utapoa. Nilikwambia God is love and he loved us with an everlasting love. Na kama upendo wa wengi utapoa, upendo wetu kwa ndugu zetu, dada zetu ukipoa, huwa ni mwanzo wa kuwa mbali na Mungu, sababu Mungu ni upendo. Then maandiko yanasemaje? But those who shall endure unto the end, the same shall be saved. Verse 14. Wale watavumilia mpaka mwisho wa dahari, hao wataokolewa. And the gospel of the kingdom shall be preached to all the world as a witness for all nations, and then the end shall come. Nasema kisha neno litahubiriwa kote na kwa mataifa yote, na kisha mwisho utakuja. Lakini kuna mambo nataka uangalie hapa. Number 1, kumbuka tunarudi kwa pointi yetu. Watu watakuwa hawana shukrani na upendo utaanza kupoa. Upendo wengi ukisikia utapoa, hata upendo kwa Mungu utaanza kuzimia, kwa sababu watu wamedanganywa, kwa sababu watu hawajajua njia ya ukweli. Upendo kwao kwa Mungu utapoa. Acha nielezee in my spirit in a different way, kwamba sababu watu hawajatii Mungu kikamilifu wakajua ule ukweli, wataanza kudanganywa hata na wahubiri. Panda 310, panda hivi na hivi. Mtu anapanda na sababu neno haijaumbika ndani yake, matokeo yanakuwa yako. Anaambiwa si lazima utoe fungu la 10, unaweza, sababu hiyo ndio masikio inataka kusikia. Anasema mhubiri alisema, anaingia na hiyo, unakosa ile the true doctrine. At the end, yale ambayo si ya Mungu yakitokea, ule mpendo atakuwa disappointed. Niliambiwa nipande, nilipanda. Fungu la 10 nilikuwa natoa, nikaambiwa sifai, nikaacha. Atapata umeacha njia za Mungu zile ambazo zinaleta baraka. Na.